Za mbinguni na jehanamu. Mbinguni ni wapi? Ni kweli ipo juu kama tunavyosema katika sala ya utukufu? Na jehanamu ni wapi? Je, ipo mbinguni pia? Je, ni hakika kuwa jehanamu ni sehemu ya moto na watu kuchomwa?
Uliza swali, nadhani anaogopa moto. Kama anaogopa moto, basi maana yake aishi vizuri ili asiweze kwenda kwa jehanamu. Maandiko yanaeleza wazi kabisa. Utaona baadhi ya maandiko yanasema wazi kabisa kwamba wanatupwa huko jehanamu, huko motoni, alikoandaliwa shetani na nani na wafuasi wake. Imeandikwa wazi kabisa katika maandiko matakatifu. Tutaangalia hapa kidogo kwa ufupi kabisa, mbingu ni nini? Mbingu ni kule aliko Mungu na watakatifu wake, na jehanamu ni kinyume chake, aliko shetani na wale wafuasi wake. Wala kwa maelezo mafupi. Sasa mara nyingi tunakuta inatumika mbinguni juu, kama unavyosoma katika Luka 2:14, malaika wale walipotokea wale wachungaji wakasema, wakaanza kuimba utukufu wa Mungu juu mbinguni. Kwa hiyo mara nyingi tunafikiria mbinguni ni wapi? Ni juu. Na ukienda kwenye Google ukiandika where is heaven, wanakuambia it's a space between earth up, wanasema sasa juu. Sasa yaani wanaelezea juu, lakini si maana ya mbingu tunayoelezewa sisi. Hata Yesu alipopaa alisema akachukuliwa juu mawinguni, si ndio? Soma Marko 16:19, Luka 24:51, anapaa kuelekea juu. Sasa tujiulize swali, mbinguni ni mahali? Mbinguni ni mahali? Ni mahali fulani ndio mbinguni, na motoni ni mahali fulani. Wanatheolojia wanatufundisha kwamba mbingu au moto, huko motoni, jehanamu, ni hali, it's a state. Tunatumia kuelezea mahali. Hata Yesu anaelezea katika alipokuwa anaambia mitume sura ya 14 ya Injili ya Yohana, anasema kwamba ninakwenda kwa Baba kuandalia mahali, mahali fulani, lakini ile ni kutaka kutumia lugha ya picha ili walau uweze kuelewa kwamba ni kutoka katika ulimwengu huu kwenda mahali fulani, lakini kimsingi ni hali, it's a state. Kwa sababu gani? Kwa sababu zipo za msingi. Ndugu zangu, baada ya kufa tunatengana mwili na roho. Roho is a spiritual being, sawa? Roho ni spiritual being. Spiritual being haiwi confined, haifungwi na hivi vitu vinavyoonekana vya kibinadamu, kwamba kuna eneo itakuwepo, kuna muda, kuna sehemu itazuiwa. Hapana. Hata sisi wenyewe miili yetu ambayo tunaizika ardhini, tunafundishwa baadaye itafufuliwa. Ile miili ya ufufuko sio miili tulionayo sisi, na mfano halisi tunaoona kwa Kristo wakati wa kufufuka, tunamuona katika ile Injili ya Yohana sura ya 20, anaambia kwamba akaingia milango imefungwa. Yaani ni miili ambayo sio tunaona ni mwili tunaona kibinadamu, lakini si kama tulivyokuwa nao sisi. Kwa hiyo hata hii miili ambayo itafufuliwa siku ya ufufuko, kaka Paulo wanaosema, itakuwa si miili kama tunavyoiona sisi, ambayo haifungwi na wakati, haifungwi na mahali, haifungwi na hisia za kidunia. Kwa hiyo ni vigumu kuelezea kwamba dunia, mbingu ni mahali fulani, na tunaifungia pale. Ni kama vile tunafungia Mungu yuko mahali fulani. Sasa wanapoelezea kwamba mbingu ni ile hali ya kuwa na ile ule muono wa utakatifu, a beatific vision, ni ile hali unayokuwa nayo, it's a state. Hata ile hali ya motoni vile vile, jehanamu ni state, ni hali fulani inayokuwepo kwa wale ambao kwa uhuru wao wenyewe wamekataa kupata ule uhuru, nini, upendo wa Mwenyezi Mungu, kuifuata ule uhuru wa Mwenyezi Mungu, wakabaki katika uovu wao. Basi baada ya kufa katika hiyo hali ya kiroho, Wanakuwa katika hali fulani inayoitwa jehanamu. Ni vigumu sana wakati mwingine kuelewa, kwa sababu bado tunazongwa na mawazo ya kibinadamu, bado tunafikiri kibinadamu. Lakini tukitoka na kujaribu kufikiri nini maana ya roho hii, nini maana ya miili hii ambayo inafufuliwa, tutaona kwamba kuna kitu ambacho tunakifikiria zaidi. Kwa sababu kutumika katika Biblia zinatumika tu kujaribu kufanya uweze kupata maana kwa undani. Unasema mbinguni juu, ni wazi kitu kilicho juu ni kitu ambacho kina ukuu wake, ndio kinachoheshimika, kinachopendwa. Kwa hiyo unaambiwa nenda mbinguni juu ili uweze kuonekana kama kitu cha kipekee. Akashuka huko motoni. Kitu cha chini kibinadamu tunapokea kitu ambacho kinadharaulika, kitu ambacho kimepotea. Kwa hiyo lugha inayotumika kukusaidia kupata hiyo concept, lakini kimsingi ukienda katika maana yake ya ndani, si kama hatuwezi kusema mbinguni ni juu au chini au ni pembeni au kulia, sababu ni hali ambayo hauwezi kuielezea. Na tunaposoma katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 2 aya ya 9 inasema kabisa hivi kwamba haya mambo yenyewe akili haiwezi kuelezea wala kuyashika wala kuyaelewa vizuri. Unaelewa? Sasa muhimu ni nini? Cha muhimu ni nini? Cha muhimu ni wewe mwenyewe kujiandaa, ni wewe mwenyewe kuamua unaenda wapi. Nani ametuimbia Moyo Mtakatifu wa Yesu? Amueni ninyi wenyewe ni Mungu tumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Wamechukua Yoshua sura ya 24 14 hadi 18. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tuhangaike na nini? Si kujua mbingu iko wapi au kujua jehanamu iko wapi. Sisi tuhangaike kuamua twende wapi, tuamue kwenda wapi. Hilo la msingi, hilo ndio tuhangaike nalo. Yoshua akasema kwamba mimi na nyumba yangu tutafanyaje? Tutamtumikia nani? Bwana. Hilo la msingi. Swali hilo linauliza kwamba hivi kuhusu moto, huu moto jehanamu kweli upo? Biblia ina sehemu nyingi sana inaonyesha mifano, tutaja michache tu. Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 13 aya 50 wanaelezea kwamba hao waovu watatupwa motoni walikoandaliwa. Mathayo sura ya 18 aya ya 8 na kuendelea. Mathayo huyu tena sura ya 25 aya 41. Mathayo anaelezea sehemu nyingi sana za kuelezea kwamba moto, na ni maneno ya Yesu mwenyewe alikuwa anaelezea kwamba wale waovu watatupwa motoni kuandaliwa shetani, kuandaliwa ibilisi na watu wake. Kwa hiyo hiyo kwamba kuna moto wa ukweli upo, sawa. Moto wenyewe ukoje? Hatuwezi tukaeleza. Kwa hiyo ni neno ambalo linatumika moto, maanake wewe binadamu unasikia ukali wa moto Unajua ukishaungua unalalamika, Sasa fikiria na wenyewe utakuwa ni wa milele. Kwa hiyo tena tunarudi tena kusema kwamba amueni ninyi wenyewe, ni Mungu yupi mtakaye nini? Mimi na nyumba yangu tutafanyaje? Tumikia Bwana. Sawa. Nadhani tueleze vizuri hilo kwamba tujue kwamba mbingu kwamba iko wapi au ni ikoje, hatuwezi tukaeleza, sababu ni hali ambayo iko katika namna hiyo ambayo akili zetu za kibinadamu, uwezo wetu hauwezi ukaeleza, lakini tukielewa kwamba roho zetu katika ile hali ya kiroho na hata mili tunapokuwa katika ile hali ya ufufuko haiwezi kufungwa. You cannot confine them in space and time, huwezi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba mbingu iko pale au mbingu iko huku. Hayo ni mawazo yanayotumika kuweza kusaidia kupata tu mwelekeo fulani, na ndio maana tunasema kwamba mbingu ni hali fulani hiyo ya kuwa mbele ya uso wa Mungu na kufurahi utakatifu wake na kuweza kuona Mungu kama alivyo anavyotuambia Yohana Mtume katika Injili waraka wake wa kwanza sura ya 3 kwamba tutamwona Mungu kama alivyo katika ile beatific vision.